Pia kujua hicho kitu unachokitafuta inakupa nafasi ya kujua gharama ambayo unatakiwa kulipa ili kupata hicho kitu ambacho unakitafuta. Kwa anaweza tu akaamka mchungaji kanisani akasema tuna maombi ya uamsho. Mwezi wote huu tuna maombi ya kufunga na kuomba, tunataka uamsho. Kanisa letu liwe na uamsho, lakini hajajua uamsho ni kitu gani. Sawa. Anaweza akatoka tu mtu akaamka akasema mwezi huu nina maombi ya kufunga na kuomba, nataka uamsho. Hajajua uamsho ni nini. Kwa hiyo unatafuta, haujui unachokitafuta. Sawa sawa. Wakati fulani unakipata, unahisi hujakipata kwa sababu haukujua kama ndio hiki. Sawa. Bwana asifiwe. Wakati unaomba, unafunga, unakesha, sasa anasema ni baba mchungaji, mama mchungaji mahali fulani, anasema tunataka uamsho kanisani kwetu. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alikuwa na maombi ya kufunga na kusali miaka miwili. Yaani ametangaza kanisani tutakuwa na maombi. Yaani yeye mwenyewe mchungaji alisema nimechoka kusikia Mungu ametenda kazi mahali fulani. Sawa. Nimechoka kusikia shuhuda za watu Mungu aliyowatumia. Nimechoka kusoma vitabu vya watu wanaoelezea Mungu alivyowatumia. Sasa nataka Mungu atende hapa kanisani. Sawa. Kwa hiyo akatangaza maombi kila siku, watu wanakutana kanisani saa 11 asubuhi, saa 12 jioni, kila siku ya Mungu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Kumbe muda wa Mungu kuleta uamsho sasa, watu wakawa wamewasikia maombi yao. Akawepo mtu ambaye Mungu alitaka amlete pale kanisani ili kupitia yule Mungu alete uamsho. Kwa yule mtu akawa anapiga simu kwa yule mchungaji, mchungaji, naomba nije nifanye huduma kanisani kwako siku moja. Yule mchungaji anasema hapana. Sawa. Si unajua mtu tu anakupigia humjui. Yaani mtu humjui tu anasema naomba nije ni ufanye huduma. Kwa hiyo yule mtu akaendelea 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 mpaka siku moja yule mchungaji akasema basi uje Jumapili tu asubuhi. Jumapili moja tu. Sawa. Yule mtu alikuwa anasema nipate hata siku tatu nne, akasema siku moja tu, kwa siku moja tu. Sawa. Kuna vile unafanya maombi haujui kwamba majibu yako yanatokea wapi. Sawa. Uko bize kuomba, uko bize kufunga, uko bize kukesha, lakini haujapata neema ya kujua ya kwamba majibu yanatokea upande fulani. Kwa anapotaka kuja unasema acha kwanza nimalize kuomba. Sawa. Acha kwanza, nina maombi ya kufunga ya miezi miwili, acha kwanza. Yaani ndo Mungu anataka alete yale majibu, alafu mtu anasema tulia, niko kwenye maombi sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuna vile ambavyo tunaomba hatujafahamu hasa majibu yatakujaje, hatujajua. Nani atatujibu, hatujajua. Sawa. Alafu majibu yatakapotokea ni nini hasa kitatokea? Sawa. Sababu kuna mtu yuko bize anaomba uamsho, siku uamsho utakapokuja yeye mwenyewe atasema sio huu, huu sio mimi. Sawa. Hakujua kila anachokiombea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kabla hatujaanza maombi, ni vizuri tukafahamu tunaomba nini. Sawa. Ni vizuri ukainvest muda kujifunza ya kwamba hiki ninachokiomba ni kitu gani, siku kikitokea kitakuwa na muonekano gani. Sawa. Kwa sababu tukisema habari ya uamsho, unahisi kwamba siku uamsho ukitokea watu watakupenda sana. Kumbe siku uamsho ukitokea ndio chanzo cha matatizo yako.
Na kwa sababu haukujua unachokiomba, siku Mungu akikujibu ndio linakuwa sasa tatizo kubwa zaidi. Alafu unaanza kusema mimi sikutarajia haya. Sio kama hukutarajia hayo, haukujua kama ndo hayo yanayokuja. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunahitaji kukaa chini. Ninapokuwa nahitaji kitu, nahitaji kukaa chini nikifahamu kwanza hicho kitu ninachokihitaji, ili siku kikija niseme this is it. Sawa? Siku kikija nisije kuanza tena kudoubt, is this it? No, nasema this is it. Sawa? Yaani kisija alafu ndo nikaanza tena kujihoji, yani maswali, ni chenyewe au sio chenyewe? Kikija niseme hiki ndio chenyewe. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Uamsho, nimeandika hapa hivi. Uamsho ni kitendo cha kutoa katika hali ya usingizi. Uamsho ni kitendo cha kutoa katika hali ya usingizi. Uamsho ni kitendo cha kutoa katika hali ya usingizi. Usingizi ni nini? Kisema kama uamsho ni kitendo cha kutoa katika hali ya usingizi. Usingizi ni nini? Usingizi ni hali ya kusimamisha baadhi ya vitu katika maisha. Sijasema usingizi ni kulala, kwa sababu nikisema kulala tena nitabidi niseme kulala ni nini. Ni sawa? Usingizi ni hali ya kusimamisha baadhi ya vitu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi kwa sababu sisi pia hata usiku wa leo tulilala usingizi. Sawa? Tulisimamisha baadhi ya vitu, hatukusimamisha kila kitu. Tulisimamisha baadhi ya vitu. Tulikuwa tunaendelea kupumua. Sawa? Lakini tulikuwa hatusomi. Sawa? Tulikuwa tunaendelea kupumua, lakini tulikuwa hatuli. Sawa? Tulikuwa tunaendelea kupumua, lakini kuna vitu fulani tulikuwa hatuvifanyi. Kwa tukisema uamsho ni tendo la kumtoa mtu kutoka katika hali ya kusimamisha baadhi ya vitu katika maisha yake. Kama ndivyo, pana uwezekano wa baadhi ya vitu kusimama katika maisha ya mtu. Upo uwezekano baadhi ya mambo kusimama katika kanisa na mahali pa Mungu. Kama tunasimamisha maombi, sawa, tunaweza tukaendelea na sifa, lakini hatuombi tena kanisani. Sawa? Tunaweza tukawa tunaendelea na maombi, lakini hatuimbi tena kanisani. Maanake tunaomba, lakini uimbaji umesimama. Sawa? Tunaimba, lakini utoaji umefanya nini? Umesimama. Tunaendelea kuja kanisani, lakini tumesimamisha huduma za uponyaji. Wagonjwa hawaponi tena kanisani. Sawa? Wafu hawafufuki tena kanisani. Waliofungwa hawafunguliwi tena kanisani. Kwa hiyo si kwamba tumelifunga kanisa watu wasije, tunaendelea kuja, lakini baadhi ya vitu vimesimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Si kama tumefika mahali pa kusema hivi, kuanzia sasa hatusali tena, kuanzia sasa hili kanisa tutageuza kuwa ukumbi wa mikutano. Hatujafika hiyo nafasi. Bado kuna vitu fulani vya kimungu vinaendelea kufanyika, lakini kuna baadhi ya vitu vya kimungu havifanyi nini? Havifanyiki. Sawa? Bado kuna namna fulani tunaomba, lakini kuna namna nyingine hatuombi. Kuna namna tunafanya, halafu namna nyingine hatufanyi.
Ndio maana naelezea, nasema uamsho ni hali ya kumtoa mtu katika usingizi. Usingizi nikasema ni kusimamisha baadhi ya vitu. Kwa tukisema uamsho tunazungumza kurejesha katika hali yake ya kwanza. Hali ya kwanza alikuwa anafanya kila kitu. Kabla hajaenda kulala alikuwa anasoma, alikuwa anaweza akarespondi kwa chochote kinachoendelea pale, alikuwa anaweza kujua ni nini kinaendelea katika haya mazingira, nichukue hatua gani. Lakini alipoingia kulala hakujua tena ni nini kinaendelea katika yale mazingira. Hakujua tena achukue hatua gani. Kwa nini? Amelala usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama ndivyo hasa tukisemea kusimama kwa baadhi ya mambo, tunajifunza uamsho, tunasemea kwamba kiujumla wake ni kurejesha kitu katika ufanisi wake. Uamsho ni kurejesha katika ufanisi wake. Sawa? Kurejesha katika ufanisi wake. Kutoa katika usingizi maana yake ni kurejesha. Nilipolala, nilipoamka, ninaweza tena nikarudi kwenye hali yangu ya mwanzo. Sawa? Kama vile nilivyokuwa nafikiri mwanzo, kama vile nilivyokuwa nafanya mwanzo, kama vile nilivyokuwa ninakusudia toka mwanzo. Nilipolala kuna baadhi ya vitu vilisimama. Kwa hiyo tukisema uamsho, tunavirejesha vitu vyote katika hali yake ya kwanza. Sasa tukijifunza kurejesha vitu katika hali ya kwanza, tunahitaji kufahamu hali ya kwanza ilikuwaje. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisema uamsho ni kurejesha katika hali ya kwanza, inabidi tukae chini tuanze kujifunza hali ya kwanza. Na tusipojifunza hali ya kwanza, kila mmoja anajua ana nini, ana uamsho. Sawa? Kila mmoja anajua ana uamsho. Kila mkutano, kila kusanyiko la mahali pamoja wanajua wana uamsho. Lakini tukijifunza hali ya kwanza ndio tunaweza tukasema something is missing. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mmoja anisomee Hagai sura ya pili. Hagai sura ya pili, anza mstari wa kwanza.
Nasoma Hagai sura ya pili mstari wa kwanza. Biblia inasema, katika mwezi wa saba siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema,
Endelea.
sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na hayo mabaki ya watu ukisema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa?
Hebu tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda utanisomea mstari wa 9. Anasema neno la Bwana lilimjia Hagai nabii. Sawa? Kuna kitu gani kiko hapa? Nasema hivi, ili tujifunze uamsho ni lazima tujifunze hali ya kwanza. Sawa? Bwana asifiwe. Tukijifunza uamsho alafu tusijifunze hali ya kwanza, tutapotea, alafu tukidhani ndo tumepata uamsho. Si ni kweli? Kwa sababu tutakuwa tunaenda bila reference. Ukimiss reference, yani mahala pa kurejea, manake utakuwa busy kujifunza, unajifunza vitu visivyo sahihi. Sawa? Utakuwa busy kwenda, unaenda mahali kusiko sahihi. Utakuwa unaongeza spidi, kumbe unaongeza spidi kuelekea kwenye upotevu.
Sasa wana wa Israeli, Yuda sasa walipoenda utumwani Babeli wakakaa miaka 70. Nakumbuka miaka 70 baada ya Danieli kufanya maombi, sura ya 9, baada ya Danieli kufanya maombi, Mungu akaamua kuwarejesha wale watu. Wakati wanarejea, tunajifunza kwenye Biblia yetu yote kwamba wamerejea kwa awamu ngapi? Tatu. Awamu ya kwanza anatoka huyu anaitwa Zerubabeli, alikuwa liwali, kiongozi wa msafara, halafu na mchungaji au kuhani alikuwa ni Yoshua. Wakatoka sasa kwa awamu ya kwanza, wanarudi tena Yerusalemu. Lakini kuna kitu kilitokea kabla hawa watu hawajatoka Yerusalemu kwenda Babeli. Nebukadneza mfalme wa Babeli alilivunja lile hekalu lililokuwa limejengwa na Sulemani. Sawa sawa? Alilivunja lile hekalu. Alipolivunja lile hekalu, akawachukua na watu akawapeleka kule. Kwa hiyo sasa hawa watu wanaporudi, hii awamu ya kwanza nimesema wamerudi awamu tatu. Awamu ya kwanza ni hii ya Zerubabeli na Yoshua. Awamu ya pili ni ile alikwenda Ezra. Sawa? Ukienda kusoma kitabu cha Ezra. Bwana asifiwe. Wakati Ezra anakwenda, yeye hasa alikwenda kwa ajili ya kurejesha amri za Mungu. Sawa? Ya kwanza alienda Yoshua pamoja na Zerubabeli na watu wengine, tunasemea viongozi. Walipofika pale, wale jamaa wakaanza kuoa na kuolewa kwa watu wa mataifa. Kwa Ezra anakwenda kurejesha amri na sheria. Awamu ya tatu anakwenda Nehemia kujenga ukuta wa Yerusalemu. Awamu ya tatu. Sawa? Sasa angalia hawa watu walipokwenda mwanzo, walipofika walianza kujenga hekalu. Niko sasa kwa Zerubabeli na Yoshua. Walianza kulijenga tena hekalu lililojengwa. Sasa shida ikaja ambapo unabii wa nabii Hagai unapoanzia, anawauliza hivi, miongoni mwenu amesalia nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Miongoni mwenu amesalia nani aliyeliona hekalu alilolijenga Sulemani? Ndio lilikuwa swali la nabii nani? Hagai. Nani alibahatika kuliona lile hekalu alilolijenga Sulemani lilivyokuwa zuri? Sawa? Unaweza ukaenda kusoma kule wakati Sulemani anajenga lile hekalu. Sawa? Vile vinara vya dhahabu lilikuwa ni zuri, lilikuwa ni kubwa. Kutoka kwa Daudi baba yake Sulemani anafanya maandalizi ya kujenga, akaja akajenga Sulemani. Sawa? Sasa anauliza swali, miongoni mwenu amesalia nani? Yaani anawauliza ninyi ambao mko hapa mnajenga, amesalia nani ambaye aliliona lile hekalu alilolijenga Sulemani? Nani amesalia hapa? Wengi jamaa hawa walichukuliwa kwenda kule, wengi wao walifia kule utumwani, kwa sababu Yeremia anatabiri, ukisoma 29 anawaambia ninyi jengeni nyumba, oweni wake, limeni mashamba, kwa sababu huku mtakaa miaka 70 huku, itakieni amani hii nchi. Sio? Wale watu walikaa kwa muda mrefu. Sehemu kubwa ya watu walioliona hekalu la Sulemani walifia kule, sehemu kubwa ya watu. Wengi wao waliorudi siku ile wakati linajengwa lile hekalu awamu ya pili hawakujua. Wao walikuwa wanajua tu tunajenga hekalu, lakini la kwanza halikujulikana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama tu hivi leo watu wengi wanafunga tu, tunafunga tu, tunaomba tu, tunatafuta tu, hatujui reference ya mwanzo ilikuwaje. Sawa? Tuko busy tu kutafuta, hatujajua hasa mwanzoni kulikuwa na kitu gani ambacho baadaye hakipo siku ya leo. Kwa hiyo kama ndivyo, tutajenga chochote kitakachotokea, tutasema ndo hiki kimetokea. Kwa nini? Hatuna reference. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata mtu mmoja kwenye familia yenu amesoma, ana degree moja, ana degree tatu, Amesoma mpaka certificate. Ukishapata reference kila siku na mahali pa kurejea. Sawa? Nataka nisome niwe kama dada. Nataka nisome niwe kama kaka. Nataka nipate gari kama alilonalo fulani. Una reference. Kwa hiyo ukipata unaweza ukafananisha. Ndio hili au ni tofauti na hili. Sawa? Usipokuwa na reference utasoma, lakini hautafika kwenye kile kitu cha msingi. Utapata kitu fulani hakitafanana na kile kilichokuwepo. Utatosheka kwa sababu hauna mahali pa kurejea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata hivi tunapokaa kanisani watu wametosheka na ibada. Yaani tukija kwenye ibada tumeridhika, tumetosheka kwa sababu hatuzijui ibada za kwanza zilikuwaje. Sawa? Yaani mpaka wewe unazaliwa haujui mwanzoni wenzako walikuwa wanaabuduje. Haujui mwanzoni wenzetu walikuwa wakikutana kwenye ibada, walikuwa wanakutana na Yesu uso kwa uso. Sio wanakuja kanisani kwa imani wanaondoka kwa imani. Walikuwa wanakuja kanisani, ibada ikiisha mtu anasema nilimuona Yesu kwenye ibada. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Walikuwa wakikutana kwenye ibada, wakianza maombi, alikuja hasikii masikio, anarudi masikio anasikia. Sasa walikuwa wakija viwete wanarudi wakiwa wanatembea. Yaani shida ilikuwa ni kuwaleta tu, ila wakati wa kuondoka kila mmoja alikuwa anaondoka comfortable kwenye ibada ya kwanza. Bwana asifiwe. Sasa ni nani? Hagai anauliza swali, amesalia nani katika kanisa hili ambaye alibahatika kuziona zile ibada za mwanzoni? Nani ambaye amesalia? Ndio swali liko hapa. Miongoni mwenu amesalia nani aliyeiona hii nyumba katika utukufu wake wa kwanza? Katikati ya sisi ambao asubuhi ya leo tuko kanisani, dunia nzima, sisemei kwenye hili la mbao hapa tulipo. Sawa? Dunia nzima leo ni siku ya Jumapili, umati wa watu hivi, wengine wameshaingia ibada ya kwanza wameondoka, wengine wameingia ya pili wameondoka, wengine sasa hivi wako ya tatu, wengine wanasubiri ya nne. Makanisani kuna ibada zinaendelea asubuhi mpaka jioni. Nani katikati ya watu wote aliyebahatika kuziona ibada za kwanza? Ili akienda ibada ya misa ya kwanza asubuhi, akirudi aseme hii ni tofauti na ile nilionaga siku zile kule. Amesalia na Hagai anaonyesha kwamba hakuna aliyekuwa amesalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakusalia mtu. Kwa kama hakusalia mtu, na kama hivi tunapozungumza hakuna mtu, manake tukija kwenye ibada tunakuja bila kukutana na Yesu. Tunakuja hatuna Yesu, tunaondoka hatuna Yesu, tunahisi ibada imeisha. Kwa nini? Hatujabahatika kujua ibada za kwanza. Tungejua ibada ya kwanza, tungeondoka bila Yesu, tungesema hivi, hii ibada haipaswi kufanyika hivi. Bwana Yesu asifiwe. Shida sio kupishana na Yesu, shida ni kutojua kama umepishana na Yesu. Bwana asifiwe. Tatizo sio mimi kwenda kwenye ibada nisikutane na Mungu. Tatizo ni mimi kutojua kama nimekutana na Mungu au sijakutana na Mungu. Hilo ndio tatizo. Naeleweka? Tatizo sio sisi kusema uamsho hamna. Tatizo ni watu kutojua kama kuna uamsho au hakuna uamsho. Kwa watu wote wameridhika kanisani. Watu wote wameseto kanisani. Watu wote wametosheka. Watu wote wanafurahi kuitwa Pentekoste. Watu wote wanafurahi kwenda kanisani Jumapili na kurudi. Watu wote wanafurahi kwa sababu ni ibada, amehudhuria ibada, amemaliza, ameondoka. Alichokikuta hana. Hivi kwa mfano tukitoka kwenye ibada siku ya leo tukiondoka, wewe utawaambia wenzako umepata nini? Ngoja tusisemee leo, leo bado hatujamaliza ibada, labda utapata kitu baadaye. Sawa?
Tusemee ibada ya mwisho uliohudhuria ni lini? Sijui. Kumbuka ibada ya mwisho uliohudhuria. Tukuulize swali, ulipata kitu gani kwenye ile ibada? Sawa? Alafu kutana na mlevi mmoja muulize swali, mara ya mwisho ulipoenda kilabuni ulikutana na nini? Inaeleweka? Tafuta mlevi mmoja ambaye jana Jumamosi alienda kilabuni, muulize jana ulipoenda kilabuni ulipata nini? Atakwambia nilirudi nikawa napepesuka. Si kweli? Alishindwa kujicontrol. Kwa nini? Alienda kilabuni. Aliweza kujicontrol, lakini alikuwa ananuka pombe wakati anarudi. Sawa? Ukikutana na mvuta sigara, hauwezi kujua kama jamaa anavuta sigara. Hamjawahi kukaa na mvuta sigara? Yaani yule jamaa mvuta sigara sio kama anapovuta. Yaani mvuta sigara bwana, ukikaa naye hadi nguo zake zinanuka sigara. Nyinyi hamjawahi kukaa nao. Sawa? Maana yake ni nini? Ukipata kitu fulani baada ya muda fulani, kile kitu kinakuwa ni halisi. Sio sawa? Ukipata ibada halisi baada ya muda fulani, hata usipokuwa kwenye ibada, yani unakuwa halisi hivyo hivyo. Umeelewa? Yaani haui na Mungu kwa sababu tuko ibadani, unakuwa na Mungu hadi sokoni unakuwa na Mungu. Sio kweli? Sio kwa sababu umefunga na kuomba, no. Yaani baada ya kukutana na Yesu, unakuwa na Yesu hata kama hujafunga na kuomba. Uamsho ukitokea. Uamsho ukifanya nini? Ukitokea. Kabla hujatokea, tatizo ndo linaanzia hapo. Miongoni mwetu amesalia nani ambaye aliona ibada za kwanza zinapofanyika? Alikuwepo nani siku ile wana wa Asafu walipoimba, walipoanza kuimba, Biblia inasema utukufu wa Mungu ukashuka. Alafu wachungaji wakakosa nafasi ya kusimama kuhubiri neno. Alikuwepo nani siku ile? Ili leo tukiimba utukufu usiposhuka aseme hivi, haijafikia ya siku ile ya wana wa nani? Wa Asafu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa sababu hapakuwepo mtu, kwa sababu hajasalia mtu, leo akiimba jasho likitoka wanasema ilikuwa nzuri sana. Si kweli? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Tatizo, tuna watu ambao hawajajua hasa hiki kitu hakipaswi kuwa hivi. Yaani ukisema uamsho, lazima mtu ibada ikiisha arudi jioni ajitathmini, nimepata nini kwenye ibada? Yaani kuna vitu vinaniboa, naenda kanisani alafu natoka kanisani kama nilivyoenda. Yaani mimi moyo unaniuma. We Mungu tu akubariki kwa sababu hii labda hili ndo kanisa lenu. Sawa? Mimi moyo unaniuma. Yaani naenda kanisani, unajua mimi nilikuwa na uwezo tu wa kujifungia nyumbani pale, nilikuwa nasoma neno na omba. Sawa? Alafu Mungu akashuka pale akagusa maisha yangu pale pale chumbani pale. Sawa? Alafu na ile sadaka yangu nikaenda kula wali na nyama kuliko kwenda kuileta kanisani huko. Sio? Bwana asifiwe. Ibada haijakamilika lakini nimekutana na Mungu kule. Mama mchungaji anasema haijakamilika ibada. Sawa? Lakini huku shida huku imekamilika. Ile hela yangu ile ya sadaka naleta huku. Nikirudi kule sina hata hela ya kula. Nimekuja kutoa huku. Samahani, mimi ni mchungaji. Sawa. Bwana asifiwe. Hata mimi mwenyewe ni mchungaji. Sawa. Tamani watu waletage sadaka. Lakini najaribu kuimagine kwamba ile hela yangu kwa nini singeenda kula kitimoto? Si kweli? Nimekuja kanisani, nimespendi masaa mawili kanisani, nimerudi nyumbani, sio tu masaa mawili na sadaka nimetoa, alafu sijakutana na Yesu. Nilikuja na kichomi, nimerudi na kichomi. Nilikuja naumwa, narudi naumwa. Alafu mnaniambia hivi muda wa Bwana bado. Bwana asifiwe. Muda wa Bwana bado. Si kweli? Jina la Bwana libarikiwe. Sema ngoja tutafute kukamilisha, ngoja tutafute kukamilisha ibada kama anavyosema mama mchungaji. Lakini Nikijifungia pale najifungia, najifungia, afu kesho Jumatatu naenda kumtafuta ombaomba mmoja kule mjini nampa ile sadaka yangu. Itakuwa haijakamilika hapa bado? Na mchungaji anasema bado. Sio? Jina la Bwana libarikiwe. Nafundisha kitu gani? Nafundisha hivi, tunakuja kanisani, shauku yangu hivi, nataka ujifunze kitu hivi. Tunakuja kanisani, tunaenda kanisani, lakini bado hatujajua ibada halisi. Sawa? Kwa tunakuja kwa sababu huwa tunakuja. Tunakuja kwa sababu tuna ratiba ya kuja. Sawa? Inakwenda kwenye extent ambayo sasa tunafunga kwa sababu tunafunga. Tunakesha kwa sababu tunakesha. Hatuoni matokeo. Kwa nini matokeo hamna? Amesalia nani ambaye anatafuta matokeo? Kwa sababu ili tupate matokeo lazima kila tukifanya asimame mmoja aseme hivi, lakini zamani walikuwa hawafanyi hivi. Simuona? Lazima asimame mtu akutukumbushe kwamba jamani, ni kweli tunaomba, lakini zamani walikuwa hawaombi hivi. Sawa? Ni kweli sisi tunafunga, lakini zamani walikuwa hawafungi hivi. Sawa? Ni kweli sisi tunafanya ibada, tunakutana. Zamani walikuwa wakikutana, hiki kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kurejea, nimesema hivi, hali ya kwanza. Uamsho ni kurejesha katika hali ya kwanza. Sasa niko kwenye hali ya kwanza. Unaijua hali ya kwanza? Sababu usipoijua hali ya kwanza unatosheka. Sawa? Umepata degree moja unatosheka, lakini hali ya kwanza kulikuwa na maprofesa kwenye hali ya kwanza. Sio kweli? Umepata milioni 1 unatosheka, kwenye hali ya kwanza watu walikuwa na bilioni 1 huko. Sawa? Asifiwe. Hali ya kwanza. Yaani tukijifunza hali ya kwanza inatufanya tuanze kusema hivi, this is not it. Ni kweli tulifurahi, ni kweli palichangamka, lakini haipaswi kuishia hapa. Sawa? Ni kweli tulikuwa wengi kanisani, lakini haipaswi kuishia hapa. Ni kweli nilienda peke yangu kwenye maombi, haipaswi kuishia hapa. Hali ya kwanza. Ni nani aliyeiona hii nyumba katika utukufu wake wa kwanza? Nani aliona vile Sulemani alivyokuwa amelijenga lile hekalu? Yaani taa zilikuwa ni za dhahabu. Sawa? Ukisema ua wa nje, ukisema patakatifu, patakatifu pa patakatifu, palikuwa kuaje? Sawa? Nani ambaye aliona mwanzoni Sulemani akifanya maombi wanatoa sadaka, alafu Mungu anashuka anazungumza kwenye hekalu la kwanza alilojenga Sulemani? La kwanza tu alipomaliza kujenga akadedicate. Ndio maana asubuhi mwalimu anafundisha akaomba Daniel anapakabili Yerusalemu. Kwa nini anakabili Yerusalemu? Sulemani alisema wakienda kokote wakiomba wanatazama huko nitasikia.